Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imetakiwa kuhakikisha kuwa hadi mwisho wa mwaka huu upelelezi wa zaidi ya matukio 500 ya ubakaji huo umekamilika ili watuhumiwa wafikishwe mahakamani kwa mujibu wa sheria, lengo likiwa ni kuyadhibiti matukio hayo katika jamii. Maagizo haya yametolewa na mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema alipokuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo takwimu zilizotolewa na polisi kanda maalum ya Dar es Salaam zinaonyesha kuwa kwa mwaka huu matukio 714 ya ubakaji yameripotiwa. Kati ya matukio hayo 539 yapo katika ngazi ya upelelezi, huku mengine 175 kesi zake zikiwa mahakamani, ambapo watuhumiwa 158 wanashikiliwa na jeshi la polisi. Sheila Mkumba alikuwapo kwenye maadhimisho hayo.
Ni maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto.
Piga hiyo tayari.
Hapa Dar es Salaam, maadhimisho haya yameongozwa na mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema, ambaye amesema iko haja ya kuchukua hatua ili kupunguza na kuondoa kabisa matukio hayo.
Asanteni. Kundi linalofuata Ubungo, karibuni. Wakishirikiana na wadau mbalimbali katika jitihada za kupinga
Katika maadhimisho hayo, ripoti ya matukio ya ubakaji na ulawiti kwa mkoa wa Dar es Salaam ikatolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, hali iliyomfanya mkuu wa wilaya ya Ilala kutoa maagizo.
Kesi za kulawiti zilizoripotiwa ni 229, zilizo chini ya upelelezi ni 186, zilizoko mahakamani ni 43 na jumla ya watuhumiwa waliokamatwa ni 47.
Wapelelezi ambao wanasimamia kesi hizi wafanyie haraka waweze kuzipeleka sasa zipate taarifa kamili na ushahidi, ziende mahakamani. Watu hawa waende mahakamani, iwe ni funzo, iwe ni funzo. Haiwezekani mtu mzima una miaka 50 unamwingilia mtoto wa miaka 4, akili yako mbovu.
Kuendelea kuwepo kwa matukio hayo kunatajwa kuchangiwa zaidi na wazazi kuwa wasiri pindi yanapotokea, kama inavyoainishwa na dawati la jinsia.
Wanaolalamika wanawatafuta wale walalamikaji, wanaanza kuwarubuni, na kulingana labda na hali ya uchumi wao labda wanakuwa ni mdogo. Kwa hiyo wale wanarubuniwa na pesa, yawezekana wakati mwingine kesi imeenda mahakamani, imefikia hatua nzuri kabisa ya kutoa ushahidi, lakini wewe mpelelezi sasa anavyowasiliana na mlalamikaji ili aende akatoa ushahidi ili walau kesi ipate mafanikio, hapatikani tena.
Tunaomba wazazi wasiwafiche watu ambao wanafanya mambo haya ya ukatili kwa watoto zetu.
Tuwalinde watoto, tuwape malezi bora.
Maadhimisho hayo huadhimishwa kila mwaka na mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo usalama wake wajibu wangu.
Wepi hao?
Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Orchestra Vanga Vanga, karibuni.